Taarifa kubwa jioni hii kutoka nchini Urusi, tunaambiwa kwamba nchi hiyo sasa rasmi imeanza operesheni ya kukabiliana na ugaidi baada ya Ukraini kuivamia. Urusi imeanzisha operesheni ya kukabiliana na ugaidi katika mikoa yake mitatu kujibu operesheni ya kijeshi iliyoanzishwa na Ukraini siku 4 zilizopita. Kwa mujibu wa sheria ya Urusi, wanasema vikosi vya usalama pamoja na wanajeshi hupewa mamlaka kamili ya dharura katika uwanja wa mapambano, hasa katika matukio ya kupambana na ugaidi. Mamlaka katika mikoa ya Raksi, anakuambia kwenye mpaka wa Ukraini, sasa inaweza kudhibiti usafiri wa kuepuka simu, miongoni mwa hatua nyingine. Pia wanakuambia nchi hiyo bado haijakiri hadharani kuivamia Urusi. Ripoti hata hivyo zimeonyesha kuwa wanajeshi wa Ukraini wanapigana zaidi ya kilomita 10 ndani ya Urusi, hatua kubwa zaidi tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wake kamili wa Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Urusi imesema kwamba Ukraini imejaribu kuisambaratisha Urusi katika maeneo kadhaa ya taifa lake kwa kuwajeruhi raia na kuharibu baadhi ya majengo yake. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba wanajeshi 25 wamepatikana na hatia ya jaribio la mapinduzi kule Sierra Leone. Mahakama ya kijeshi ya katikati mwa mji mkuu wa Sierra Leone, Freetown, imewapata wanajeshi 25 na hatia ya mashtaka yote katika jaribio la mapinduzi lililotibuka Novemba mwaka wa 2023, lakini afisa mmoja Sida Dubuya ameachiliwa huru kwa mujibu wa chombo cha habari cha Sierra Leone. Wanasema baada ya mawakili wa utetezi kumaliza maombi yao, hatua iliyofuata ilikuwa ni hukumu yao. Wanajeshi hao wanakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwa ni pamoja na uasi na kushinda kukandamiza uasi na mauaji, kusaidia adui na kuwasiliana na adui. Wanasema mwezi Novemba mwaka jana watu wenye silaha walivamia ghala la kijeshi la magereza kadhaa huko Freetown na kuachilia karibia wafungwa 2000. Mamlaka imeeleza kwamba hatua hiyo ilikuwa ni kama jaribio la kupindua serikali. Nchini Uganda pale tunaambiwa kwamba takribani watu 8 wamefariki katika maporomoko ya ardhi katika eneo la kutupia taka. Watu 8 wakiwemo watoto wawili wamepoteza maisha katika eneo la Kiteezi kaskazini mwa mji mkuu wa Uganda, Kampala, baada ya kutokea maporomoko ya ardhi katika eneo la kutupia takataka kwa sababu ya mvua kubwa. Mamlaka inayosimamia uongozi wa jiji kuu la Kampala imethibitisha kutokea kwa maafa hayo ambayo yamewakumba watu wazima 6 pamoja na watoto wawili. Watu wengine 14 wameokolewa baada ya kufukuliwa kutoka kwenye tope zito la taka hiyo na kukimbizwa hospitalini wanakoendelea kupatiwa matibabu. Ripoti zaidi zinasema kwamba miundo mbinu ya kuzuia takataka hiyo katika eneo hilo imevunjika siku ya Jumamosi leo hii asubuhi na kusababisha maporomoko katika eneo hilo. Hii inakuja baada ya meya katika jiji la Kampala mwezi Januari kuonya kuwa watu waliokuwa wanaishi katika eneo hilo waliokuwa hatarini kabisa kuathirika kiafya na hata maporomoko ya takataka hizo zilizojaa kupita kiasi. Eneo la Kiteezi tangu mwaka wa 96 limekuwa likitumiwa kama ni sehemu ya kutupa takataka kutoka katika maeneo mbalimbali katika jiji la Kampala. Kule Senegali jioni hii hapa tunaambiwa chama cha Macky Sall kimeshutumu serikali kwa kuilenga kisiasa. Wanasema kwamba kilichokuwa chama tawala nchini Senegali cha APR kinaishutumu serikali ya Rais Bassirou Faye kwa kuilenga kisiasa baada ya kuteuliwa kuwa majaji wapya kuchukua nafasi za wale walionekana kuiunga mkono serikali iliyopita. Chama cha APR cha rais wa zamani Macky Sall, ambacho kwa sasa ni chama kikuu cha upinzani, kimetoa madai hayo baada ya Rais Faye kuwateua majaji wapya. Kutokana na wapinzani wa serikali ya Faye waliochukua madaraka mwezi Aprili kukamatwa hivi karibuni, chama hicho kinasema kwamba uteuzi huo unalenga kulipiza kisasi. Aidha, chama hicho kinaishutumu serikali hiyo kwa kushindwa kutekeleza ahadi za kubadilishana maisha ya wananchi wa Senegali kwa kushughulikia kupanda kwa gharama za maisha na kuunda nafasi za ajira miongoni mwa ahadi nyingine. Mabadiliko yaliyofanyika yamelenga majaji kwenye mahakama ya juu, rufaa na kumteua kiongozi mpya wa idara ya mashtaka ya umma, na hakuna sababu iliyotolewa kwa mabadiliko hayo.
Na tunaambiwa kule Gaza kwamba idadi ya vifo kutokana na shambulizi la Israeli kwenye shule kule Gaza inakadiriwa kufikia watu 100 mpaka sasa. Shirika la ulinzi wa jamii la Gaza limesema leo hii Jumamosi kwamba idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya Israeli dhidi ya shule iliyokuwa imetoa hifadhi kwa watu waliokoseshwa makazi imepita watu 90, wakati jeshi la Israeli likidai kuwa lililenga kituo cha kamandi cha wanamgambo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, wanasema idadi hiyo bado haijathibitishwa na iwapo ni ya ukweli basi itakuwa ni moja ya idadi kubwa zaidi kutokea ndani ya miezi 10 tangu kutokea kwa vita kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi. Ofisi ya habari ya utawala wa Gaza imesema kuwa shambulizo hilo limeua zaidi ya watu 100, wakati idadi kubwa ya wakazi milioni 2.4 wa Gaza wakiwa wametoroshwa makwao katika mapigano hayo ya Oktoba 7 kutoka kwa Hamas kusini mwa Israeli. Wengi wao wamechukua hifadhi kwenye majengo ya shule. Tukio la Jumamosi linafikisha jumla ya shule zilizoshambuliwa ndani ya Gaza kuwa ni 14 tangu Julai 6, ambapo zaidi ya watu 280 wameuawa kulingana na takwimu za AFP ambazo pia zimetolewa awali na maafisa wa Gaza. Serikali ya Gaza imesema kwamba shule ambayo ilishambuliwa ilikuwa imetoa hifadhi kwa takribani watu 250, takribani nusu yao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto. Siku ya Alhamisi iliyopita, idara ya ulinzi ya Gaza ilisema kuwa Israeli ilifanya mashambulizi kwenye shule mbili mjini Gaza City na kuua zaidi ya watu 18. Katika michezo na burudani tunaambia kwamba Tola ameshinda medali ya dhahabu katika mbio za marathoni. Wanasema katika mashindano ya Olimpiki yanayoendelea mjini Paris, Ufaransa, mwanariadha wa Ethiopia Tola ameshinda medali ya dhahabu katika mbio za marathon kwa upande wa wanaume. Tola alimaliza mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 26 na kuwa mshindi wa kwanza wa Ethiopia wa mbio za marathon katika upande wa wanaume ndani ya kipindi cha miaka 24. Mkenya Eliud aliyetarajiwa kuweka historia kwa kushinda medali yake ya tatu ya dhahabu alishindwa kumaliza mbio hizo. Bashir Ali Bokesa kutoka Ubelgiji alinyakua medali ya fedha akifanya vizuri zaidi baada ya kupata medali ya shaba katika michezo ya Tokyo, huku Mkenya Benson akipata pia medali ya shaba. Tola alimaliza mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 26 na kuwa mshindi wa kwanza wa Ethiopia wa mbio za marathon katika upande wa wanaume ndani ya kipindi cha miaka 24. Mkenya Eliud aliyetarajiwa kuweka historia kwa kushinda medali yake ya tatu ya dhahabu alishindwa kumaliza mbio hizo. Bashir Ali Bokesa kutoka Ubelgiji alinyakua medali ya fedha akifanya vizuri zaidi baada ya kupata medali ya shaba katika michezo ya Tokyo, huku Mkenya Benson akipata pia medali ya shaba.